Ifuatayo, mtazamaji, ni makala ambayo yameandaliwa naye mwanahabari wetu Robert Malala, makala kuhusu wito ambao umetolewa kwa wenyeji wa kaunti ya Busia kukumbatia mmea wa fenesi kama mmea wa kiuchumi au economic crop na kujaza pengo ya mmea iliyodidimia katika kaunti hiyo miaka ya hapo awali. Tazama.
Utafiti unaashiria kwa ulaji wa matunda una manufaa mengi zaidi kwa afya ya mwanadamu, hasa wakati huu ambapo asilimia kubwa vyakula vimejaa kemikali hatari. Matunda yana uwezo wa kiasili wa kusafisha damu, kuimarisha afya na kupunguza baadhi ya magonjwa mwilini, hivyo basi kupunguza gharama ya matibabu. Japo kwa leo tunaangazia tunda la fenesi. Hii ni kilo ngapi hii? Fenesi ni tunda ambalo limekuwa likipuuzwa kwa muda mrefu. Miaka inavyozidi kusonga, dhamana ya tunda hili inazidi kuongezeka. Katika kaunti ya Busia, licha ya wenyeji kutegemea matunda kutoka nchi jirani ya Uganda, hasa chikichimaji, nanasi, ndizi na machungwa, tunda la fenesi linasambaa kwa kasi. Mzee Peter Kubebea ni mwenyekiti wa mradi wa kilimo cha matunda katika kijiji cha Buyosi, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, almaarufu Buyosi Smart Farm. Anatoa mafunzo kwa wakulima kukumbatia mmea huu, mbali na kuwapa miche bila malipo.
In fact, 65% ya jackfruit inatengenezwa inatoka Busia. So kwetu kwa sisi kama farmer wa Smart Farm niliona kwamba lazima tu increase hiyo production ikuwe 100%. So ukiona hapa tumepanda tree nursery ya jackfruit inaitwa fenesi kwa Kiswahili, na tumepatiwa license ili tufanye kupanda miche miti mzuri ambayo iko na quality ya hali ya juu ambayo tunaweza kupatia farmers.
Cha kushangaza ni kuwa licha ya kaunti ya Busia kuwa na shamba lenye rutuba, asilimia kubwa ya matunda ya fenesi hutoka katika taifa jirani la Uganda. Na sasa wito kwa wenyeji kuweza kukumbatia kilimo hiki na kupanda fenesi kwa wingi.
The only way we can empower people from the grassroots ni kupanda matunda ambayo itakuwa substitute ya Uganda. Because everybody in Uganda from Kenya, hotels, industries, Kisumu are buying from Uganda all the fruits. So kila farmer akiingilia hiyo na tupande, itachangilia mambo ya environment, climate change, itasaidia mazingira kupata mvua na weather itakuwa mzuri, kwa maana jackfruit kama umeona hadhiriki na mvua na jua. Kwa maboma ina provide shade, watu huwa wanafanya mkutano chini ya jackfruit.
Licha ya kaunti ya Busia kukosa mmea ukitega uchumi kwa muda mrefu, yani economic crop, iwapo atakumbatia mmea wa fenesi huenda ukafanya vyema zaidi.
Huyo farmer ambaye amechukua miche yake 10 na mti moja inazaa matunda 300. Within one year a farmer atakuwa amepata shilingi 450,000. Half a million from 10 trees. Inashinda kupanda mahindi kwa 1 acre unapata 10 bags or 5 bags.
Na matunda yetu yote tunaipanda na organic manure, vitu ambavyo havitaathiri afya ya mwanadamu.
Bi Modesta Hasiala kutoka kijiji cha Butulu kwenye ubunge la Matayos, ambao ni mmoja wa wakulima ambao wanapata mafunzo kutoka kwenye mradi wa Buyosi Smart Farm, ni mkulima wa fenesi.
Fene unaweza karanga kama chips ukule, nimeona ni tamu, imenivutia. Fene pia iko na juice mzuri hapo unaweza kunywa. Mbegu yake pia ni chakula, ukiboil watoto wanakula, ukikaranga ni kama njugu. Na hizo vitu zote nimeona ni tamu kabisa ukikula. Na tumefundishwa ziko na madini fulani zinatuongeza kwa mwili.
Akiongea wakati wa hafla ya maonyesho ya kilimo cha fenesi kwa wakulima, Kubebea alisema kuwa amenuia kuanzisha kiwanda cha sharubati na huenda akanunua matunda kutoka kwa wakulima, huku akitoa wito kwa serikali ya kaunti ya Busia kushirikiana nao. Matunda ya fenesi yanaongeza madini mbalimbali mwilini ikiwemo fiber, proteini, vitamin C na B pamoja na potassium ambazo zote husaidia kupunguza uzani, kiwango cha sukari katika damu, afya ya ngozi na roho. Kulingana na Bi Faith Isige ambaye ni afisa ya kilimo kutoka serikali ya Busia katika wodi ya Maenje na ubunge la Matayos, upanzi wa mmea wa fenesi una manufaa mengi katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga.
Wakati huu ambapo kuna changamoto ya mambo ya mvua, mimea kama fenesi wakati tumeshapanda itaendelea kuwa kwa muda mrefu, it's a seasonal crop. Kwa hivyo sasa wakati tumeiestablish hatutakuwa tunategemea sana mvua kwa sababu already imeshakuwa, na hii badala ya kutegemea tutatumia mvua kupanda vitu kama mahindi, fenesi already itakuwa ready. Wakati season yake inafika tutaweza kuvuna na tutumie kwa njia tofauti.
Kwa sasa baadhi ya wakulima wanatoa wito kwa wataalamu kuvumbua mbegu ya fenesi ambayo itakuwa na uwezo wa kukua haraka.
Sasa tunataka kama hawa wanaweza tengeneza fene ambao inaweza chukua 2 years to 5 years, itakuwa ya faida, kwa sababu jackfruit vile nimechungulia ina demand.
Asilimia kubwa ya wenyeji wa kaunti ya Busia wameelezewa umuhimu wa kukumbatia kilimo cha fenesi na huenda ikabadili hesabu ya mapato na kuwanufaisha zaidi. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia.
Bila shaka imekuwa ni makala safi na shukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia. Taarifa hiyo au makala hayo, mtazamaji.